Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa sababu leo usiku hali yangu naweza nikatumia lugha ilikuwa mbaya, japo sio kwamba labda nilizimia, hapana, nilikuwa tu na maumivu kali sana ambayo yalipelekea nishindwe hata kulala. Unaweza ukaiona sura yangu na hata ninavyoongea ukiniangalia vizuri unaweza kugundua kuna eneo pana shida. Lakini niwe na maneno machache ya kukwambia nikiwa bado sijui hali yangu itaendelea kuwaje. Ni kwamba mwanadamu ni vyema sana ukumbuke kifo kipo saa na sekunde yote ile. Usiku wa leo nilikuwa nimeshindwa kulala. Kimsingi sio nishindwa kulala, usingizi haukuwepo kabisa. Kuna muda nilisinzia kidogo na hata kama saa moja halikufika. Lakini nilivyoshtuka, nilivyotaka kulala, nikakuta hali ya kulia inanijia nikiwa sijui nalia nini. Hata nikitoka nje, nikienda kanisani, najikuta tu machozi hayakatiki. Moyo wangu ulikuwa na huzuni kubwa ambayo sikujua inasababishwa na nini. Lakini nakumbuka moja kati ya matukio nilikutana nayo jana ni kwamba jana nilituma moja kati ya ujumbe kwa ndugu zangu kuwatahadharisha na kuambia kwamba kifo kipo, halikadhalika jehanamu ipo na mbingu ipo. Na yako maandiko ndani ya Biblia hii ambayo huwa tunasoma tena na tena yanayojadili kifo. Kwa hiyo maandiko hayo yasipuuzwe. Kama wewe ni ndugu yangu au yeyote ule haujaokoka, usipuuze, usichukulie vitu fair. Nakuhakikishia Yesu aliyoitwa mfano wa yule maskini Lazaro na tajiri. Yesu alimwambia yule tajiri kwamba kama wasipowasikia hao walioko duniani mithili ya mimi, basi hata akitoka mtu kutoka kwa wafu hatamsikia. Na jua tu kwamba Biblia ni ukuta. Wengi wameikataa Biblia kwa kutafuta vitu vya kujifichia ili wawe salama. Kwa hiyo wanavaa kimalaya, wanaishi kimalaya, maisha yao hayaeleweki kwa sababu tu wanajificha mahali. Sasa mimi nakuonya kwa neno la Bwana, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa najiuliza kwamba hivi kwa mfano hapa ndo nakufa. Nikawa najiuliza sasa, mfano ndo nakufa, unaangalia mipango uliyokuwa nayo. Hapa nilikuwa na baadhi ya vitu nilivyoviagiza China, lakini vyote vilikuwa tu ni kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo unaangalia unaona, kama ndo nakufa hivi, mipango uliyokuwa nayo, mambo uliyofanya jana, mawazo uliyofanya jana, unaangalia unaona mbona nitazaa huzuni sana kwa watu. Kwa kinachogeuka kitu cha kukuliza au kukuumiza sio hali ya wewe utaenda wapi, ni hali ya wewe kuumia kwamba mimi nilikuwa naishi kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Sasa hivi nina miaka karibu kama 4 hivi ambayo toka nimetoka Muhimbili mwaka 2020 nimekuweko huku mtaani nafanya kazi kwa bidii kubwa, kwa nguvu kubwa, lakini asilimia zaidi ya 95 ya pesa yangu naitumia kanisani. Kwa mimi nitumie nafasi hii kukusia yote ule kwamba nafasi ya kuishi unayo moja. Hatuna nafasi mbili za kuishi. Amini tu hivyo. Hautakuja uishi kwa nafasi mbili. Umepewa nafasi moja ya kuishi, itumie vizuri. Na katika kuitumia kwako vizuri, wewe unajua kwamba itatakwa hesabu mkononi mwako kwa kila kitu ulichopewa. Baadhi yenu mmepewa simu za touch, Mungu amewezesha mmezipata, ila mnazitumia tu, hata kama uangalii picha za uchi, ila mnazitumia tu kuzurura mitandaoni. Hauzitumii kama uwanja wa kushirikisha watu tumaini la Kristo. Hauzitumii wala hauoni moto, hauoni haja, hauoni kiu ya kuwa unafanya lolote kwa ajili ya Mungu. Huo ni Ukristo ambao unakuwa umekufa.
ili hali bado uko hai. Kristo aliye hai lazima awe anatamani, ikiwezekana watu wote walioko pale wawe kama yeye. Paulo alikuwa anaongea na mfalme Agripa. Agripa anasema kwa maneno machache hivyo nataka kunifanya Mkristo. Paulo akamwambia sio wewe tu, hata wote wanaonisikia isipokuwa vifungo hivi. Huo ndio Ukristo. Mahali popote wewe umeshtakiwa, popote unapokuwa unakuwa ni mtu ambaye unatafuta waweko watu wawili watatu watafanywa na kugeuzwa maisha, mitazamo yao na vipaumbele vyao kuwa kama wewe. Sasa vyovyote vile najua baadhi ya mambo ni vigumu kuyaongea, lakini wanadamu ni vema tukumbuke kwamba ni maua, wanadamu ni maua, tunanyauka. Tunanyauka, na kama tunanyauka, tafuta sana hali yako ya mwisho iwe bora kuliko hali yako ya kwanza. Inawezekana baadhi yenu mlianza moto vizuri, lakini baadaye mkaona ni kama Mungu hayupo, mkasikia baadhi ya wapumbavu ambao wanatangaza Mungu hayupo na mkafuata ushawishi wao, hatimaye mkashindwa kuwa ni watu ambao mmesimama imara katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kuondoka duniani kupo, lakini simama imara sana katika Kristo Yesu. Na kila sekunde ambayo unaweza ukawa unaona kama hapa naweza nikawa ndo napoteza maisha, rohoni mwako na amani kwa sababu ya vile ulivyotumia pesa zako, vile ulivyotumia maisha yako, ulivyotumia ujana wako, ulivyotumia ubinti wako, ulivyotumia kila kitu kwenye maisha yako. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Tusipoonana kwenye maisha haya, tuonane bandarini kule. Amen.